Sio ya nchi hii. Naitwa Kamshange, mama wa Mgundini, wananiita injinia wa Uswahilini. Leo nimekuja mpaka Kiwalani, chezea. Huyu ndio bibi Mwali, naongopa.
Hivyo hivyo, wala uongopi.
Naomba ujitambulishe, maana yake bibi naona na leo una migoldi nasikia, umekuja na mizahabu na
Mimi naitwa Mrs. Nguzo Originali, au ukitaka uniite Mama Tabu, au ukitaka niite Mama Shughuli. Lakini cha kushangaza au cha kustajabisha, mimi ni mwanamke ninayojiamini. Majungu nimepika mwenyewe, jirani akusogea, watu wangu wanakula awali. Wanakula eh? Sasa basi, mchezo nini? Nipe nami nikupe. Unaona A. B, kuna lingine ya kustajabisha. Nashangaa hao vijusi wakaji mtaani na kuwasengenya watu na kuwateta watu. Neno si neno, alipaisha dogo na kuwa kubwa, kubwa na kuwa dogo. Mimi sipendi wala sinani wala sifurahi.
Sasa bibi, leo kwenye muda kutunza, wategemea wale watu ambao uliwahi kuwatunza watakuja na vitu vya kumtunza mjukuu wako kama ulivyowahi kufanya hivyo kwao?
Mimi nikitoa sio kwamba nilipwe. Nikitoa natoa kama sadaka. Uso mumbwana haya. Mtu mwenye kutoa na atoe, sio toa basi, na mwisho baya aibu au vipi? Kama mwisho baya aibu, wala sina wasiwasi. Unaona niko vizuri tu.
Sasa huyu ni mjukuu wako wangapi? Nataka kujua maana shughuli matarumbeta sio ya nchi hii, nataka kufahamu hii mbwembwe mjukuu wako wangapi?
Huyu ni mjukuu wangu wa 11. Ehe.
Mbona kama mjukuu wa kwanza hivi tarumbeta basi umetoka nayo huko?
Mjukuu wangu wa 11. Huyu mama shule ana watoto watatu. Dada yake alizaa watoto wawili, mmoja bahati mbaya. Ana dada yake kazaa watoto watatu, ana kaka yake ana watoto watatu. Upo hapo, ana mdogo wake mwanangu wa mwisho ana mtoto mmoja. Ina maana wajukuu 11.
Heshima yako.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, mpendeza.
Asante.
Mama, shughuli imepamba. Unaweza kuniambia mmetumia gharama gani?
Yaani hapa kupunguza uongo ila tulizotumia kama 1,300,000.
Wewe. Hatudai hatudaiwi.
Hatudai na hatutegemei kama tutapata deni kwa sababu tumejipanga.
Haya, hebu niambie sasa tunasema saa ngapi? Naona kama jua linazama, nataka tuone mbwembwe za huku.
Kama baada ya robo saa hivi tunaelekea hapo kwenye ukumbi hapo Mingeni hapo.
Naomba kwenye ukumbi pale baadaye nikuone. Naomba radhi yako nikuone.
Haina shaka, haina shaka. Mimi ndo mama mwenye shughuli, mama mjumbe, mjumbe ambaye hana nongwa.
Upo hapo? Mjumbe baadaye nakuona, hana nongwa. Asante. Unaitwa nani kwa dada? Maana kesho kwa mbombo.
Naitwa Aisha Nguzo.
Aisha Nguzo ndugu yetu. Wewe ni mwenyeji wetu kutoka wote Vingunguti?
Mimi mwenyeji wa Kiwalani.
Wanawake wa Kiwalani kuna shughuli ni wanawake wana tabia zipi?
Yaani wana tabia moja za ajabu, fujo fujo, yani hawaelimiki.
We.
Yaani ni shida.
Asa mnaishije nao kwa mfano?
Tunaishi hivyo hivyo, yani tunaishi nao hivyo hivyo kimbwa mwitu.
Nasubiri nione kwenye beseni umejaa una nini cha kutunza? Anza kunong'oneza.
Mimi ndo mgeni ninayetunzwa.
Ah, unatunzwa.
Yaani sisi ndo wapambe tunaotunzwa. Hatuna neno, ndio maana tunakwambia tudai hatudai, tunadaiwa roho tuna Mungu.
Hey, maneno hayo sidai sidai, nadaiwa roho tu na Mungu. Asante dadangu Aisha. Subiri kwanza dada, unasemaje?
Sura mbaya kambo anajinyosha.
Pua kama nini?
Sura mbaya kambo anajinyosha. Pua kasketi ya soro.
Shoga yangu hebu njoo kwanza. Asante hiyo vipi mbalimbali, njoo shukuru hapa mbele ya kamera. Haya, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ferisa au Mama Nurat.
Mama Nurat, naomba uniambie. Wewe mtoto wako kipindi kwa 40 yake ulitunzwa na bibi wa hii shughuli, si ndio? Na wewe leo umejiandaje?
Leo tumejiandaa vizuri kwa udugu wetu, mimi wifi yangu.
Sasa basi, kwenye shughuli watu wa huko wana tabia gani? Huwa wanatunza au babaifu?
Tunza babaifu, umbea, kufuatiliana. Fanya yako, mtoto wa kike jiamini. Majungu tuache, tunafuatiliana sana.
Kwa nini?
Basi tu tumezidi, wengine tukae nyumba za ulisi. Mimi sikai nyumba ya ulisi, nimepanga mimi kichumba changu. Kwa hiyo mtu roho inamuuma. Na wewe pambana, mimi sidangi, mimi nadangiwa.
Hey, halo, pambana upate chumba chako, mwenzako anakaa kwake hana nyumba ya urithi. Shoga, tushukuru.
Asante.
Asante wewe. Bibi mdogo, bibi mdogo, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima, mbona umekuja na mfuko mdogo bibi, shughuli kubwa?
Kuna watu watakuja, hii nimeshika kama kufuta jasho tu kwanza.
Kuna mfuso unakuja.
Ehe, begi linakuja. Acha, hapana chezea.
Jamani, huyu ndio bibi mdogo wa shughuli yetu leo, beseni ya mtoto wetu. Bibi, hebu tuambie, umeiva, umeshiba, una mbonge la mgoldi shingoni, umejiandaaje kumtunza mjukuu wako?
Hamna shida. Nimejiandaa kama kawaida. Wanataka
Sawa, tutamsubiria bibi pale. Maana kaniambia eti bibi umemletea nini mjukuu wako?
Beseni. Beseni kapu zima la bibi.
We, kapu Acha mchezo. Jamani, subirini kidogo, mtaliona loka mpaka tukifika kule barazani.
Shoga yangu kutunza kutupa, lakini sio katika sisi au katika mtaa huu. Usipoleta shoga yangu unafatwa. Shoga yangu, vile vitu mimi sijatoka kwa Mungu kunyosha mikono vikashuka. Nimetoa pesa zangu na gharama zangu nikakuletea shoga yangu. Kwa hiyo basi fanya mchakato, mimi kijana na shughuli. Upo? Shoga yangu, ufute kitu cha milioni au cha 300,000 umpe mtu bure, mamako mzazi au babako mzazi. Kwa hiyo sisi mchezo kutupa na kulipa.
Unaweza kuniambia ulishawahi kumtunza mtu lakini ile shughuli yako kuja kukutunza?
Nikamfuata nikamwambia naomba kitu changu. Kaniletea bali ya mjini babu.
Haki ya Mungu mimi sitaki bwana.
Wengine shoga yangu hujajaliwa. Wewe huna shughuli miaka yote karudi shoga yangu ndio shatunza. Utamtafuta mtu ajana umweke chini umcheze.
Unaweza kumchukua ndugu yako?
Kaka, yani ni ndugu yangu shoga yangu, kuna birthday siku hizi watu wanatunzana. Kuna mambo kibao, kwa hiyo tunatunzana hivyo yani. Lakini kusema kwamba mtu uchukue utupe shoga yangu utalogwa. Sisi wa Uswahilini tunarogana shoga yangu. Hutaki kurudisha vitu vyangu, uchawi unakujia.
Kama mimi nimekutunza hujanitunza babu utajiuta.
Ungoje wewe mdomo kwenda pembeni na miguu kwenda pembeni, wewe kuparalyze kwa sababu ya vitu vyangu. Mikabati ya samani shoga yangu nimeitoa keko, nimeibebesha kichwani. Leo ni dhulumu inahusu.
Lazima uende miguu baja.
Maisha yenyewe magumu haya shoga yangu, nimekutunza shoga yangu. Lakini mwenye shughuli labda naomba niongee kitu kimoja. Mwenye shughuli kampenda mwenye mdogo wetu na tumependana kama ndugu. Umeelewa eh? Yeye kwanza tuseme kwamba tumanga sema kaja na ndege. Katoka South. Ina maana nikishakwambia kaja na ndege ina maana hana ubabaifu.
Hana njia.
Hana njia, lipa usilipe utajua mwenyewe. Tofauti na sio Uswahilini bibi, ukipewa kikanga kimoja mama kilipwe hicho.
Kaibe.
Kitafute shoga yangu kwa mnyamani, kwa pela pela kirudishwa, lakini huyu hana hizo. Kijisikia nilipo sijisikia potezea babu. Mtu na pesa zake mjini.
Asante dada, nakushukuru.
Ndio maana yake.
Aya, naona dea imekauka kwa mwagie tena maji.
Shoga yangu ndo mambo ya huku, kwa sababu sisi mama mwali lazima uloe. Sharti la tarumbeta uloe shoga yangu. Hata kama
Hauna wowowo.
ngongingo huna, lakini shoga yangu uloe, maneno mtikisiko.
Ndio vibration tetemeko.
Ndo maana yake. Kwa hiyo unapotoa kitu cha mtu lazima ulipe. Ujapoa na mamako mzazi au babako mzazi.
Mbona kama unaniambia mimi shoga yangu macho? Hebu angalia kamera kitu gani?
Ulipwe. Hakuna vitu vya bure hapa lokota kaleta kwa mamako mzazi hakuna. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini sisi tunachopenda kukiongea kwamba sisi kijiwe Nongwa Shali ndio lipozaliwa, Nongwa tulipotokea.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana kama uliona pale kuna mtu alituletea ubabaifu dakika mbili kulitokea kama tuna ulinzi kila kamili shoga yangu.
Tetemeko la ardhi. Niliona tetemeko la ardhi pale nikashtuka.
Ndio maana yake tumejikamilisha kwa sababu unaambiwa kwenye shughuli hakukosi shari.
Nikaanza kukumbatia kamera yangu. Kweli.
Na tuna vibari, hatumtukani mtu, tunacheza kwa raha zetu. Ila yoyote atakayejichanganya ambaye mwili wake unamuwasha, arudi nyumbani na midamu, arudi na minundu, basi ajitokeze.
Atakaye wewe.
Wewe piga kelele kwa Kamshange wake.
Wewe. Shoga yangu sije kanitoa minundu mimi maana uchelewe kubadilika.
Shoga yangu kama mwenyewe hutoelewa.
Sasa sinia la nini bwana?
Nimezoea kuongea mpaka na vitendo, utanisamee bure.
Kijiwe Nongwa mwenyewe original.
Ndio.
Leo nimekuja huku Kiwalani na shughuli ya mdogo wangu.
Ndio.
Maana watu wa Kiwalani tukicheza wanatupiga vikumbo, tukicheza wanatugaragaza, wameanza kutuma wanaume zao, wameanza kutukaba pale.
We.
Wanavaa heleni, wanaume zao upo. Wametukaba. Kisa kwa nini mnacheza hivyo mnabinuka? Taarabu inachezwaje na tarumbeta inachezwaje dadangu?
Nashangaa.
Eh?
Ndio maana tukatoa pesa tukaita tarumbeta tuburudishe nyoyo zetu.
Tumemchukua Rafaeli 200,000.
Kama wao wamezoea kupiga ndoo.
Kwa nini wao wanatuletea vurugu?
Kama wao wamezoea kupiga ndoo, sasa tunapiga matarumbeta.
Eh?
Sasa tupigi ndoo.
Eh.
Na tumejipanga vile vile,
Sawa.
Eh.
tumejipanga kutunza, tumejipanga vyakula, tumejipanga
Ndio. Ndio.
Tumejipanga kila kitu hadi vinywaji.
kiulinzi. Yaani kama hujui kiulinzi sasa tumejipanga. Asione tumevaa madera tumefanana.
Dadangu, kama wewe mwandishi wa habari una kinywaji, njoo sisi tutakununulia.
Wasione tumevaa madera tumefanana.
Ndio. Ukasema?
Wasione tumevaa madera tumefanana, wengine tuna kazi zetu.
Ndio.
Kwa hiyo wasichezee moto ambao hauwahusu. Yatatokea magumu hapa.
Utawakia.
Sawa. Kwa hiyo sasa ndugu yangu walikuwa wanaanza kuwakaba.
Sio kutukaba, kwanza umetugaragaza.
Wametaka kubaka.
Wata kumbaka mtu, ndele kavaa mgeni, kavaa na nini, wanamkamata ndani inahusu.
We. Mgeni. Aiusu.
Kiwalani gani?
Kawalia chao.
Shughuli hii wameipanga wao.
Ushamba
Eh?
Nashangaa, nashangaa.
Kwa nini wanatufanya vurugu?
majungu. Huyo mtunzaji washakula vitu vyake sana, wanaona uchungu.
Sasa anamtunza mdogo wangu.
Ehe.
Upo dadangu, mdogo wangu. Anatunzwa mdogo wangu sasa hivi. Leo zinawakeleketa, leo zinawapapalika.
Ndio.
Upo?
Nipo.
Kama alitunzwa ndugu yao wao, mwizi wa fadhila. Mdogo wangu mimi sio mwizi wa fadhila.
Kwa hiyo Rose na wauma kumbe.
Zinawakeleketa.
Mike atakwenda pembeni eh.
Potelea mbali. Huu ujinga na upumbavu.
Na kweli shoga yangu. Sasa tupige moyo kole tutunzane turudi nyumbani salama.
Tunatunzana. Kwanza nataka mimi kwanza mdogo wangu atunzane.
Ndio.
Tunachomaliza kuisalama. Mungu atakayejua kama wao wana watu na sisi tuna watu.
Inshallah. Na nyinyi mna jeshi.
Hii sijakuja kijinga hapa Kiwalani mimi.
Wigi potelea mbali likipotea.
150,000 inahusu nini mimi?
Acha wigi, acha gauni.
Ndogo yangu anatunza bei gani leo? Ndio akae waangalie.
Kwani hebu subiri nikuulize.
Niulize.
Sijaelewa. Huyu baba mtoto huko alikuwa ni mwanamke kwani?
Huyu baba mtoto mwanamke ana, ila sijajua mimi mwenyewe sijamjua vizuri shemeji yangu. Ila hakukaa huku.
Sasa wivu unatoka wapi?
Huyo mwenye shughuli ndio nyumbani kwake huyu mama huyo.
Huyu mama, huyu mama.
Sasa wale vipelege vipelege wale na vidagaa kambale na vimchele mchele ndio anataka kutuletea kashida ambazo hazina hata kichwa wala miguu.
Sasa
Sisi tunazipokea leo. Mimi ndo naitwa Kamanda Kova alostaafu miaka 5 iliyopita.
ndio.
Ugomvi hapa ndo nyumbani kwake.
Ah, tusigombane shoga yangu, tukatunzane salama jamani, Kamanda Kova alostaafu. Vipelege pelege vidagaa mchele, msitaki kupambana na makambale jamani. Twendeni uwanjani kwenye kutunzana, maneno maneno tuweke pembeni.